Raia wamekuwa wakiulizana sana kwamba Chino Wanaman ametoa wapi pesa kwa muda mfupi sana na kuweza kufanya mambo yote haya ambayo anayafanya sasa hivi. And of course mmeona juzi amefungua Wanaman Gang HQ, bonge moja la mjengo. Yani kwanza mimi binafsi nimpe pongezi nyingi sana kwa sababu ya hatua kubwa sana ambayo ameipiga, lakini nikaona sio kesi kama tutakuja kufanya review recap ya haya mambo ambayo yanaendelea ili tuweze kujua kwamba which is which. So juzi alikuwa na uzinduzi wa Wanaman Gang HQ ambapo alikuwa anazindua mjengo wake ambapo utakuwa ni makao makuu ya Wanaman wote, Wanaman Gang wote, ofisini nini ndo hapo wale madansa na studio kubwa iko humo ndani. Yani kiufupi ni kwamba Wanaman Gang wamejipata. Na hapa nitakupitisha katika moja kati ya clip video ikiwa inamuonesha Chino akiwa katika sherehe za uzinduzi, na hapa walitembelewa pia na Wasafi. Katika huo uzinduzi kulikuwa kuna Wasafi kama unavyoona hapo, waliweza kwenda kufanya mahojiano na yeye, lakini pia kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawia. So huo ndo mjengo ambao Chino Wanaman ameupata kwa ajili ya kufanya hiyo HQ yake. Lakini pia huu mjengo ukiuangalia tu kwanza ni kama amepanga basi ni pesa mingi sana analipa per month. Lakini pia kuna bonge moja ya swimming pool hapo chini, na Chino ako na magari karibia matatu, lakini ukiachilia mbali magari ambayo yanayo yeye, Chino amewanunulia madansa wake pia magari. Ndani ya muda mfupi sana Chino amejipata. Na yes, humu ndio ndani ya huo mjengo wa Chino ambapo kuna studio pia. Ametuonesha studio yake kubwa nzuri ya kisasa. Bana, urembo na mapambo ni kama yote. Kwa ufupi naweza tukasema kwamba ameshamwacha hata bosi wake wa zamani Marioo, amemwacha mbali sana. Sio Marioo tu, amewacha mastaa kibao mbali kwa sababu Chino amekuja juzi tu, amedance, amejipata, amefungua HQ yake. Na huo ndio muonekano wake, na balando lilikuwa kama hivyo.
Hawana man, wana man, wana man. Hello.
So kutoka katika kuwa dancer, sasa hivi Chino ameamua kuwa anaimba pia. Kwa hiyo ukitaka kupata entertainment basi utaipata kwa package iliyojaa kabisa, kwa sababu anakuja Chino Wanaman ambaye ni anaimba, lakini pia anakuja wait, ngoja kwanza ni pause hivi hiyo. Anakuja na gang yake ambayo wana dance pia. Ukiangalia katika hii video utaona hapa kuna magari mawili yameonekana. Kuna hilo la Wanaman and then akatuonesha studio, alafu akarudi huku nje kutuonesha kuna gari hiyo imeandikwa imeandikwaje jamani? CWEDER, ambapo hiyo ni gari ambayo amemzawadia dansa wake huyo hapo. Kumbuka hiyo ni baada ya kupata utajiri, na of course ameenda na wale wale madansa wake ambao wametoka nao mbali. So hiyo ni gari ambayo amemzawadia dansa wake, lakini haikuishia hapo, akaja kumzawadia dansa mwingine ndinga hiyo hapo, na amewekea plate number zenye majina yao. Dansa wake anaitwa Dogonoma, na yeye pia amempatia gari. So gari mbili zimekwenda kwa madansa wake hawa hapo. So hii ni hatua kubwa sana, kama kila kitu kiko genuine, basi hii ni hatua kubwa sana kwa sababu yeye amejipata na akaona asiwatenge ndugu zake ambao wametoka nao mbali. Huyu ndio dogo ambaye amepatiwa gari, Dogo Noma. Akaona asiwatenge ndugu zake ambaye ametoka nao mbali, ameamua na wao kuwa spoil pia, kuwanunulia magari kama hivyo. Kwa hiyo kongole sana kwake, amejipata. Na utajiri wa Chino unazidi kukua siku hadi siku. Juzi kati Chino akawa ameulizwa kwamba Chino, tunasikia kwamba wewe bana umepata utajiri wa haraka sana. Hebu tuambie, umecheza bingo ama umecheza biko? Na Chino akakasirika kidogo, akasema mimi sifurahishwi na maswali ya namna hiyo kwa sababu ni kama watu hawaoni kwamba mimi nafanya kazi kiasi gani. Wao wanachoona ama wanachojua ni kuhoji tu kwamba mbona nimefanikiwa, lakini ninapohustle nobody cares, kwa sababu ametuambia kwamba hii inarudia kama mara ya tatu sasa hivi. Chino anasema kwamba yeye hufanya show zile ambazo mastaa wengi hawapendi kuzifanya na wanazidharau, show za kwenye mabaa watu wengi wanazichukulia poa, lakini yeye Chino Wanaman ameamua kujikita hasa katika maeneo hayo, kufanya shows katika mabaa, bana, anaimba, ana dance na madansa wake na nini, na zinamuingizia pesa mingi kinoma noma. Mimi binafsi nikawa najiuliza kwamba ikiwa kwenye mabaa kuna pesa nyingi kiasi hiko, kwani master wengine hawaoni? Na kama wanaona, kwa nini wasikimbilie hii fursa? Kwa nini wanakuwa wazembe kiasi hiko? Kwa sababu Chino ametupatia Wastani mfupi tu wa wastani mdogo wa mapato yake ambayo anayapata anapokwenda kuperform katika bar, na amesema anapokwenda kuperform hulipwa sio chini ya milioni 5 na kila wiki huperform sio chini ya shows 4 katika hayo mabaa. Anaenda baa hii, anaenda baa ile, anaenda klabu hii, anaenda kule, anaenda hoteli hii na anaingiza hizo fedha. Sasa ukipiga mahesabu ya haraka haraka utagundua Chino kila wiki analala sio chini ya milioni 20 mpaka 70 fulani hapo, ambazo hizo ndio fedha zilizomwezesha yeye pia kuweza kufungua hiyo gang yake, kuweza kununua ama kurent mjengo mkubwa kwa ajili ya kufanya shughuli zake za entertainment kwa ujumla, kwa sababu amefungua studio humo, ana madansa, anaimba, so ni full package. Of course Mungu amembariki na vile vile amepata nyota. Kichilia mbali ya watu ambao wanasema kwamba inawezekana Chino bana mganga wake mzuri, sijui watu naona wameshaanza kuweka zile memes kwamba Chino mganga wako mkali, hebu tupeleke na sisi. So ukiachana na mambo hayo ama fikra hizo, tukirudi katika kufanya kazi, kama kweli Chino anapiga kazi kweli kweli, jamani wewe msomjua huyu ni mdogo wake Nifa na yeye yuko hapo kwa Chino Wanaman. So anapiga kazi kweli kweli. Kwa hiyo kama hizi kazi kweli zinamuingizia kipato namna hiyo, mimi nadhani Chino Wanaman kuwa na hela ambazo anazo ama tunaziona ama kufungua studio ya namna hii, kwa sababu hii ni moja kati ya studio zake, sio? Ni kitu kikubwa sana, sio bana? Ni kitu ambacho rahisi pia kwa upande wake, kwa sababu anaingiza mkwanja mrefu sana, si ndio? Kwa hiyo yeye kuweza ku make a lot of money na kuweza kurent nyumba kubwa kama hivyo na vitu vingine, kumiliki wasanii, kumiliki madancers na kukaa nao hapo, kikweli hiyo kitu inawezekana. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba wengine wanakwama wapi? Yaani mnakwama wapi yani? Kumbe muziki unalipa namna hii. Master wetu wa muziki, wasanii wa muziki hapa Bongo, mnakwama wapi kwenda kuchukua hizo shows za kwenye mabaa, mahoteli, maklab? Mnakwama wapi? Kwa sababu zina hela. Lakini nimeona baadhi ya comment, kuna watu wanasema kwamba Chino anatuchota bana. Hakuna baa inayolipa mtu milioni 5, milioni 6, milioni 7 kwenda kuperform halafu ukapata hizo shows weekly. Hiyo ni kitu ambayo haipo. So ni wadau, wataalamu wa hizi mambo za shows na nini ndio walio comment na kuzungumza hayo maneno wakimwambia Chino kwamba unatupiga na tunajua bana, wewe huwezi kwenda ukafanya shows hizo unazotuambia bana, alafu ukalipwa hela yote hiyo, alafu kwenye mabasi kila mtu angekuwa anafanya, kwa sababu mbele ya hela watu wanajitoaga mpaka utu wao itakuwa kwenda kufanya show. So hapa mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini Chino amesha clarify mwenyewe na kusema kwamba ni shows za kwenye mabaa na nini ndio ambazo zinampa hiyo hela. Lakini raia wamekuwa hawamuelewi, mastaa wamekuwa wakitengeneza jokes na vitu vingine kama hivyo. Na tukumbuke kwamba Chino ametoka kwa Marioo jamani. Marioo ndo amefanya tumfahamu Chino. Lakini leo pia kumetokea kisanga kipya, as I told you in my previous video, kwamba Marioo anataka aambiwe ni nini alichomkosea Chino mpaka anamfanyia mambo ya ajabu, anamsema vibaya. So Marioo ni mtu wa kukaa kimya sana, lakini this time yamemfika hapa, ameamua kwenda kuandika katika Insta story yake na amesema, ninataka mumuulize Chino guys, mumuulize ni sababu ipi inayomfanya yeye aweze kunizungumzia vibaya. Na Marioo akaenda mbali zaidi na kusema kwamba anahisi hata ile sumu aliyowekewa kuna uwezekano mkubwa ikawa ni Marioo. So kwenye Insta story ya Marioo ameandika hivi, pause hii video uweze kujisomea kwa macho yako kwa sababu mambo ni kwa ushahidi. Pause video ujisomee mwenyewe na ujionee.
Nani ana namba ya kwa mzungu ampige.
Okay guys, mimi sina la ziada na tukutane sana next time. Niambie unawaza nini juu ya huu utajiri wa Chino ambao sasa hivi imekuwa ndio trend, watu wanazungumzia sana kwamba inakuwaje, wengine wanahusianisha na imani zingine, wengine wanahusianisha na mambo mengi kweli kweli ambayo yanaendelea. Bana, wengine wamekuja kuikumbuka mpaka ajali wale upataga, alafu dereva Chino akawa ameondokaga. Yaani watu wanazungumza vitu vingi sana. Lakini wengine wanasema kwamba kila mtu ana Mungu wake guys. You never know, kila mtu ana nyota yake. So tuache kuzungumza vitu ambavyo sio vizuri. Hebu acheni watu wafanikiwe bana. Watu wakiwa na haswa muwaoni, ila wakishajipata ndio mnaanza kupiga kelele. So which is which guys? Wewe kwa mtazamo wako unadhani kitu gani hapa kinaweza kuwa kina make sense kidogo kwa namna moja ama nyingine kwa utajiri wa Chino wa haraka kiasi hiki? Mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema guys. Bye bye.